Tumsifu Yesu Kristo mfufuka. Natumaini ndugu mtazamaji haujambo, na ndugu msikilizaji, unaendelea bado na nderemo nderemo za sherehe ya Pasaka, tukikumbuka ushindi wa Bwana wetu Yesu Kristo dhidi ya mauti ya msalaba. Ushindi wa Yesu si wake pekee, bali pia ni ushindi wetu, tukikumbuka kuwa Pasaka Yesu ni Pasaka yetu. Karibu tusome Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 28 aya 8 hadi 15. Wakaondoka upesi kutoka kaburini kwa hofu na furaha nyingi, wakaenda mbio kuwapasha wanafunzi wake habari. Na tazama, Yesu akakutana nao akisema, "Salamu." Wakakaribia, wakamshika miguu, wakamsujudia. Kisha Yesu akawaambia, "Msiogope, enendeni mkawaambie ndugu zangu waende Galilaya, ndiko watakakoniona." Na wale walipokuwa wakienda, tazama, baadhi ya askari waliingia mjini, wakawapasha wakuu wa makuhani habari za mambo yote yaliyotendeka. Wakakusanyika pamoja na wazee, wakafanya shauri, wakawapa askari fedha nyingi, wakisema, "Semeni ya kwamba wanafunzi wake walikuja usiku wakamwiba sisi tulipokuwa tumelala. Na neno hili likisikilikana kwa liwali, sisi tutasema naye, nanyi tutaondolea wasiwasi." Basi wakazitwaa zile fedha, wakafanya kama walivyofundishwa, na neno hilo likaenea kati ya Wayahudi hata leo. Sehemu ya Injili tuliyosoma imetujulisha matukio waliokumbana nao wanawake ambao walienda kwenye kaburi la Yesu kwa nia ya kukamilisha mazishi kwa kuupaka mafuta mwili wa Yesu, kwa sababu Ijumaa Kuu nafasi ilikuwa finyu na watu walikuwa wanakimbilia masharti ya Sabato. Na kweli mapema asubuhi ya Dominika walifika kaburini na ukuta kaburi wazi. Wakati wanarejea toka kaburini, kama tulivyosoma katika Injili iliyoandikwa na Mtakatifu Mathayo, Yesu anakutana nao na kisha anawatuma wapashe habari wanafunzi wake aliowaita ndugu zake kwamba yu hai na kwamba waenda Galilaya ndiko ambako atakutana nao. Ndugu mpendwa, wakati Yesu anapangana na vijana wake jinsi ya kukutana nao, kwa upande wa pili maadui wa Yesu na wapinzani wa ufufuko wake wanapanga njama ya kupotosha taarifa za ushindi wa Bwana wetu Yesu Kristo dhidi ya mauti ya msalaba. Mwinjili ametujulisha kuwa viongozi wa kijamii waliwapa rushwa askari waliolinda kaburi la Yesu kusudi wasiseme ukweli wa kilichotokea kwenye kaburi la Yesu. Askari walikubali waseme kuwa wanafunzi wa Yesu walikuja usiku na kumchukua wakati wao wakiwa usingizini. Hakika ni ujinga ulioje! Kwanza, askari akiwa kwenye lindo hatakiwi kulala. Pili, kama alikuwa usingizini au hata kama wewe ukiwa usingizini, unawezaje kujua kuwa fulani ndio aliyekuja kuiba kitu fulani? Kwa ujinga wao wakiwa wamegubikwa na rushwa, askari hao walikubali kutangaza uongo huo, na tunaambiwa kwamba uongo huo upo bado hadi leo hii. Rushwa ni adui wa haki, ndivyo tunavyosema. Leo tunapohangaika na semi mbalimbali na mikakati aina mbalimbali ya kupambana na rushwa, tuelewe kuwa imeanza siku nyingi tangu kwenye tukio la ufufuko wa Yesu. Na watoaji kama kawaida si watu wa chini, ni watu wa hali ya juu, wenye uwezo wa kiuchumi, viongozi. Kutokana na hiyo rushwa, viongozi hao wa Kiyahudi walijitahidi kuuficha ukweli, wakati akina Maria wanahangaika kutangaza habari njema ya ufufuko. Ni pande mbili zinapingana, kila upande ukiwa na lengo lake, lakini ukweli huwezi ukafichwa. Pamoja na hadithi yao walioitunga inayosema ipo hadi leo, Kristo amefufuka. Ni yule yule ambaye alisulubiwa msalabani.
Ni yule yule ambaye alipigwa taji la miiba. Huyu aliyefufuka ni yule yule ambaye walimpiga makofi, walimtemea mate na kanzu yake waliipigia kura iwe ya nani. Ni Yesu yule yule wakati wa utume wake hapa duniani alifanya miujiza mbalimbali kama vile kuponya magonjwa, kufukuza pepo, kulisha wenye njaa, kufufua wafu, kutaja walao mifano hiyo michache. Huyo ndiye ambaye aliuawa na baada ya siku tatu alifufuka. Kumbuka kuwa hakufufuka kwa bahati mbaya. Yeye mwenyewe mara kadhaa aliwajulisha wanafunzi wake juu ya mateso ambayo atayapata na utukufu ambao ataupata kwa ufufuko. Mpenzi mtazamaji na msikilizaji, ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo uliwapatia nguvu na ujasiri wanafunzi wake kiasi walieneza habari hizo na walizitetea kwenye mikutano mbalimbali. Miongoni mwa wanafunzi waliotamba katika kutangaza ufufuko wa Yesu ni Mtume Petro. Kutoka Matendo ya Mitume sura ya 2 aya 14 pia aya 22 hadi 32 tunasoma ifuatavyo. Petro alisimama pamoja na wale 11 akapaza sauti yake akawaambia, enyi watu wa Uyahudi na ninyi nyote mkao Yerusalemu, lijueni jambo hili mkasikilize maneno yangu. Enyi waume wa Israeli, sikilizeni haya. Yesu wa Nazareti, mtu aliyedhihirishwa kwenu na Mungu kwa miujiza na ajabu na ishara ambazo Mungu alizifanya kwa mkono wake kati yenu, kama ninyi wenyewe mnavyojua, mtu huyu alipotolewa kwa shauri la Mungu lililokusudiwa na kujua kwake tangu zamani, ninyi mkamsulubisha kwa mikono ya watu wabaya, mkamuua, ambaye Mungu alimfufua akaufungua uchungu wa mauti, kwa sababu haikuwezekana ashikwe nao. Maana Daudi asema habari zake, nalimuona Bwana mbele yangu siku zote, kwa kuwa yupo upande wa mkono wangu wa kuume, nisitikisike. Mtume Petro aliendelea na hotuba yake ya kushuhudia ufufuko wa Yesu akisema, waume ndugu zangu, mniwie radhi niseme kwa jasiri mbele yenu habari za baba yetu mkuu Daudi, ya kuwa alifariki akazikwa, na kaburi lake liko kwetu hata leo. Basi kwa kuwa ni nabii, akijua ya kuwa Mungu amemwapia kwa kiapo ya kwamba katika uzao wa viuno vyake atamketisha mmoja katika kiti chake cha enzi, yeye mwenyewe akitangulia kuyaona haya, alitaja habari za kufufuka kwake Kristo, ya kwamba roho yake haikuachwa kuzimu, wala mwili wake haukuona uharibifu. Yesu huyo Mungu alimfufua, na sisi sote tu mashahidi wake. Hayo tunasoma katika hiyo waraka Matendo ya Mitume sura ya 2 aya 14 na aya 22 hadi 32. Dunia yote hivi sasa inaendelea kufurahia utimilifu wa fumbo la Pasaka kwa ufufuko wa Bwana na mkombozi wetu Yesu Kristo. Hii hakika ndiyo siku aliyoifanya Bwana tunayotakiwa kuishangilia na kuifurahia. Kwa nini tufurahie? Ni kwa sababu ya ukombozi wetu umekamilika. Ufufuko huu wa Yesu ni pia ufufuko wetu. Na kwa njia ya ufufuko huo nasi pia tuna uhakika kuwa tukiwa waaminifu katika kumfuata Kristo baada ya maisha hapa duniani, huyo mfufuka atatushirikisha ufufuko wake, nasi tutafufuka pamoja naye. Ufufuko huu wa Bwana wetu Yesu Kristo tunaendelea kushangilia huleta mabadiliko katika maisha yetu. Tuondoke kwenye maisha ya zamani, maisha ya dhambi, na sasa tuishi kipasaka tukiwa katika hali njema yenye neema. Tuishi tukiwa majani mapya, majani mabichi. Tukumbuke kama vile Kristo vile alivyokufa na kufufuka, nasi tukimwamini tutakufa ndani yake Na tutafufuka pamoja naye na tutaendelea kuimba haleluya. Nilikuletea tafakari hiyo katika siku hii ya Jumatatu ya Pasaka. Ni Padri Anthony Chilumba kutoka Jimbo Katoliki la Lindi.